Nataka tu niseme kitu kimoja, wewe unayenitazama hapo. Safari ya kumtumikia Mungu katika nyakati za leo, wengi tunaichukulia kawaida, lakini ni safari moja ambayo ni ngumu sana. Mungu anatutaka twende tukaihubiri Injili vijijini na mijini. Sasa mwaka huu nimekuwa na ziara ya kusafiri kwenda mikoa, vijiji kwa vijiji, nchi hadi nchi. Natumia chombo cha usafiri wa gari. Ukweli hizi huduma za miezi miwili hapa mbele, ikiwemo na hii ambayo unayoniona sasa hivi hapa. Hapa nina siku ya pili niko barabarani, na ili gari naloliendesha hapo unavyoliona linayumba yumba hapa ni kijijini, limeniharibikia sana, nalala barabarani, teseka na ili gari sasa mifumo yake ya spare au utengenezaji mafundi huku nako hamna huko vijijini. Kwa hiyo kuna muda unajifariji mwenyewe kwa sababu unaenda kumtumikia Mungu. Na bahati mbaya zaidi kuna mahala unahitajika kwenda kupeleka huduma, lakini unapofika huko wanakuhitaji ndio, lakini unafikaje na wewe kwa usalama zaidi? Unahitaji uende na gari, na hata kama ukienda na ndege haifiki huko, ndege yenyewe haiwezi kufika huko. Kwa hiyo unakuta unahitaji tu uende hivyo hivyo ukamhubiri Kristo. Unajitoa na uko peke yako muda mwingine usiku na mchana, unalala mapolini. Kwa kweli nashindwa lugha ya kukuelezea kwamba ni vita. Ili gari limeharibika hapa napoliendesha kwa imani. Tairi la kwanza limefyatuka barabarani na ni mapolini, njia ni mbovu mbaya, kuna vipikipiki tu vinapita huku mapolini, unavyoona hivi unavyoona hivi mapolini. Sasa kiukweli unapoona tunakuhitaji wewe mtu wa Mungu, utushike mkono katika hii kazi. Usizani ya kwamba tunatafuta hela, tunatumia gharama kubwa mno kutumika Mungu. Yaani ukitaka kumtumikia Mungu katika ukweli kabisa, hakuna furaha. Yaani ukitaka kumtumikia Mungu katika ukweli kabisa, hakunaga furaha, hakuna raha. Yaani mimi nakwambia hakuna raha katika kutumikia Mungu katika kweli. Ni vita juu ya vita, maumivu juu ya maumivu. Sasa kama hapa, yani nimezunguka ziara hizi ni za vijijini, mapolini. Haya, hii gari yenyewe nilikuwa naelekea eneo moja la Tabora, huduma ya iliyopita wiki mbili zilizopita, naelekea Tabora huko. Nimefika huko, ninatembea usiku wa manane saa saba saba hivi. Sasa ile barabara majambazi wakajitokeza, wameiona gari yangu inakuja, na ni usiku saa 7. Ile barabara kumbe waga wapiti watu ovyo ovyo ile usiku. Na hata kama upita pale unapita kwa umehakikisha kwamba hii gari haitaweza kudhurika humu ndani au kupata hitilafu yoyote, kwa sababu unaweza ukakuta kilomita labda kilomita 100 na kitu au 150 hakuna kijiji wala senta, ni polini tu unapita, alafu unapita polini na ni usiku saa 7, unawahi kwenda kwenye huduma kwa ajili ya watu wengine. Sasa wameona gari ikapita watekaji wa majambazi, wakarusha gogo barabarani, na mimi na spidi ya 160. Niambie. Kwa katika kukwepa ili nisije nikapalamia lile gogo nikapata ajali kwa lengo la kuteka, sijui walikuwa wanajua kuna nini, mimi sijui. Kwa mimi nikaenda kupalamia, nikaingia humo porini, mtaroni mtaroni humo, nikaingia nikaenda kugonga, nikabamiza taa ya mbele pale. Ile taa mbele ikavunjika, na taa yenyewe, taa hiyo moja ni milioni 1.
ya hili gari. Sasa hivi tena nimeunganisha, nimemaliza mkutano Mbeya mjini. Nimetoka hapa nimemaliza, nimeunganisha. Ni siku ya tatu, ya pili. Niko barabarani. Kwa hiyo ndio vita iliyopo hivi. Matairi yote sasa hivi hayafai. Sasa hivi natembea tairi hazina upepo. Na hakuna sehemu ya kwenda utafungua. Hakuna sehemu utaenda usijui utapata msaada. Hapa naendesha gari nifike sehemu hiyo, wameniambia nimekaribia karibia. Naendesha gari hii kwa imani kwamba nitakapofia ndo hapo hapo. Natafuta matairi, natafuta matairi mapya, yaagizwe matairi mengine. Kwa hiyo unatoka huku, hata wale watu hata wakutunze vipi, gharama kiasi gani ya kukutunza, unakuta zinaishia barabarani kwa gharama ya gari. Unakuta inaishia kutengeneza gari ili uende sehemu nyingine, na wewe huwezi ukaondoka pasipokuwa na gari. Kwa hiyo unakuta gharama zote, hata pesa ambayo umepewa kule, labda sadaka watu wamekuwezesha ya mafuta, inaishia barabarani, inaishia barabarani, inaishia barabarani. Yaani watu wanadhani kwamba tuko tunaponda raha. Watu wanakataa kuja vijijini, watu wanakataa kuja mapolini huku, wanakataa kuja huku mapolini. Nadhani sasa ndo ninaingia ingia kaka kijiji kana, unaona ndo naingia ingia kwa kijiji yako, naona kama kana mabati bati, unaona ndio kijiji ambacho naenda kukihubiria hiki, kina vibati bati hicho. Sasa ndio naingia ingia, lakini gari unaisikia inavyolia. Kwa hiyo hapo unafika hauwezi ukafanya chochote. Hii gari inabidi imeharibika, unakuta inakuomba karibu hata milioni 1 na kitu au milioni 2. Sasa muda mwingine unawaambia kanisani kule, labda unawaambia jamani, naomba msaada, wekeni bajeti vizuri kidogo. Wanaweza akakwambia bwana mtumishi, wewe unapenda hela, kumbe hamna maskini. Kwa hiyo tunapokuja kukulilia wewe unayenitazama hapa, nikisema changia huduma, simaanishi kwamba tunatafuta sadaka. Kazi ni ngumu ya Mungu, ni ya kujitoa, kujitoa. Malipo ni mbinguni. Hujalala usiku kucha, unapambana, gari imeharibika, wanakusaidia, labda anakuta bodaboda anakuja, anakuja, anakwenda, anakusaidia, labda hapo uende ukachukua tairi hilo ulilete tena usiku huo. Baridi unakuta ni kali. Enye mnaozani kumtumikia Mungu kwa revo za utumishi tulionao, mnaozania kutumika kufika hapa tulipo, unadhani ni rahisi? Sio rahisi jamani. Watu hawawezi kuja huku. Mtu anauliza tu barabara inapitika, je, kukoje? Ndege kuja kufika hapo? Unaona ndio nimefika kwenye kaka ka mji hapa. Hapa ndo kwenye kijiji ambacho naona kiko kijiji kako katikati ya mamilima milima huku. Na huku Yesu anawaita watu na wanakuita huku, mtumishi njoo na huku, ukatai. Yanachunga ng'ombe wanakuita, kwambia mtumishi njoo na huku, lakini hawajui unafika fikaje. Angalia gari hapo, haina upepo, matairi mawili. Nimebadilisha tairi spare, nimefunga, yamepasuka mengine. Barabara ina yale mawe yamechongeka. Kwa hiyo unakuta sehemu ya kufika Sehemu ndani ya kufika lisali moja unaweza ukatumia masaa 4. Na imagine na huo muda wa kutumia masaa 4 sehemu moja ya kufika lisali moja, na ndo huo mwendo unapasua matairi. Hata ubebe spare namna gani inakulazimisha tu uende. Hapa labda inalazimisha sasa uwe na magari yale ya juu. Sasa niliwahi kupata matatizo ya kuuza magari wakati na umo umo, ili uuze magari, niliuza magari ya juu. Kwa hiyo kazi ya Mungu ina gharama sana, ina gharama, ina gharama. Najaribu kukushirikisha hiki kitu ili ujue. Unapomwita Paschal Cassian, njoo ututumikie huku, njoo utusaidie huduma, ujue Paschal Cassian anafika kila mahala, lakini kwa tabu, kwa sababu Yesu anakuagiza. Kumbe bado kabisa, angalia, niko nadhania nimefika, kumbe ndo bado, bado niko mapolini, bado niko kijiji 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 kijiji, natakiwa kwenda. Sasa ndo naona hapa angalau kibarabara unachokiona hiki ni angalau huko nilikotoka, sio hivi, sio hivi, angalau kwamba hapa gari inapita pita, lakini sasa hivi tairi hizo zote natembelea rimu hapa nilipo, natembelea rimu zote za mbele hazina upepo, zimepata mapancha, zimeshanika, zimechomwa na mawe. Hapa natembelea rimu, naona gari inavyoyumba. Nichukue nafasi tu kushirikisha, ukiona kwamba kuna umuhimu wa kutumika pamoja na mimi, tumia namba hizo za simu. Au huduma ni ngumu. Ona huko, ona vijijini huku, unapeleka injili huku porini. Ukimwambia mchungaji mwingine anakwambia wewe hakuna, naambiwa huku hakuna sehemu ya kulala, hakuna. Unalala sehemu unasema sijui kuna hoteli, hamna hoteli. Unasema sijui kuna nini, hamna. Kuna sijui kagesti, hamna. Unapelekwa kwenye nyumba ya mtu unapelekwa kwenye nyumba ya mtu ukalale. Yaani unaandaa saikolojia yako kwamba naenda kupambana vita. Mungu akubariki. Imani ya injili bila kujali mapito ndo hii. Natembea, naona gari inavyoyumba sababu tairi zimechanika. Nyuma kuna tairi moja tu ambayo iko sawa, kwa sababu tairi mbili zile zimechanika mbele. Tairi zile za nyuma mbili, moja ni spare tairi ndogo imepasuka ile ya nyuma, na ni matairi tu mazima. Mungu akubariki wewe ambaye utakayeona na haja ya kumtumikia Mungu kungali pumzi yako haijakatika. Hubiri pamoja na sisi kwa njia ya namba hiyo, ukiona inafaa, karibu sana.